Because you tell us what the Kenyans are telling you.
Wakazi wa mtaa wa Kililana kwenye kaunti ya Lamu walifanya maandamano ya amani wakilaumu serikali ya kitaifa kwa kunyakua ardhi wanayodai kwamba ni ya babu zao ili kujenga miradi. Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Wakiongozwa na viongozi wa shirika la Save Lamu, wakazi wamedai kuwa wanajamii walipeana zaidi ya ekari 300 kwa serikali kujenga bandari ya Lamu, lakini sasa wameshangazwa baada ya wanajeshi kuanza kuondoa kwenye ardhi waliomo ya ekari 70,000 na vilevile kuwabomolea makazi yao.
Ni miji yetu ambao watu wamekaa hapa kwa miaka mingi na ni watu walikuwa wakiendesha maisha yao. Ni jambo la kusikitisha kwamba serikali ambayo ina jukumu la kulinda raia zake na mali yao wamekuwa mbele ya kuweza kuwadhulumu na kuwatoa watu katika ardhi zao bila kujali.
Sitotoka kwenye shamba yangu mpaka nipatie haki yangu. Mimi nimeamua kufa na akaunti na serikali yangu ya kaunti mpaka serikali ya juu, na nimehakikisha sitotoka shamba mpaka nipatie haki.
Hatutoki shamba, hatutoki shamba.
Nasikitika hapo nimekaa kama miaka 32 hivi naishi hapo, na nyumba yangu nina miti kama mikorosho, miembe, mivinje, miblugamu na hata pia nina na ndimu, midimu niko nao. Nasikitika nyumba yangu ni imebomolewa, na wamebomoa ni serikali yetu hii, wanajeshi ambao wako hapa karibu Magogoni.
Kwa sasa wanataka fidia kutoka kwa serikali kutokana na hasara walioipata kwa kubomolewa nyumba na kupoteza mali yao.
Kwamba imechukuliwa ni Kililana B, bado Kililana A haijaguswa. Hilo mtaka mulitambue, msije mkasema watu Kililana kila siku maandamano maandamano. Hilo taka serikali itambue. Rais Ruto, uzisikie salamu zetu. Hii ni haki yetu na hii haki yetu ni lazima tuitetee. Kama hapa imekuja hii mambo American Base inataka kufanywa kiwanda cha ndege, hatukatai maendeleo, watoto wetu watapata kazi na watu watapata vibarua, hatukatai, lakini ije kwa amani.
Timamy asitupime wazimu, hakuna mradi utakuja usipite county. Si tulimvoti Timamy, sawa? Si tulimvoti Timamy. Kwa hivyo ni kama anatuchezea, akija achezea wazee wetu, arudi aambie hivi, arudi ikiwa atadhulumu sisi, ajue pia na Mungu. Kwa hivyo sisi tunaiambia serikali kuu watupe haki zetu, haki za wazee wetu, haki zetu, hatuombi.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Lamu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate tama la maji, la nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.